Sogeza sikio wewe dada wewe. Hamna mwanaume anapenda mke wa mtu. Hamna mwanaume ambaye anampenda mke wa mtu. Akikutongoza ukajilegeza, jue tu anataka kukuchimba apite hivi. Hamna mtu anapenda mke wa mtu. Na ukitaka kujua na mwanamume anapenda mke wa mtu, achika, umwambie nimeachika. Ndio utajua kwamba hamna mwanamume anapenda mke wa mtu. Mnachezea watu wake wa watu. Najidhalilisha huko. Hamna mwanaume anapenda mke wa mtu. Anataka kujua tu kilichomo ndani ya chumba achimbe. Mke wa mtu anakupeleka wapi? Na wewe mdada unavaa baibui unaenda guest. Utakufa midomo wazi.
Leo bwana, imekuwa mada nzito sana mezani. Nitamani nishare na wewe Mtanzania ambao unanisikiliza sehemu hii. Kuna mdada bwana afunguka mazito sana kwa Instagram na kuacha watu wengi midomo wazi. Na mimi mwenyewe nikasema umbea ule man nishare na mwanangu. Hivi mimi nina swali wanangu ambao mnanisikiliza sehemu hii. Hivi kuna mwanaume ambaye anampenda mke wa mtu? Yeah, kwenye comment ya mwanangu niambie. Kuna mwanaume ambaye anampenda mke wa mtu? Yaani ukweli sasa mpende, atamani kuwa naye, atamani kumuoa, awe wife material. Yaani mke wa mtu umpende, afu utamani kuwa naye milele, umuoe nini na nini. Hebu tushare kwanza na mdada, hebu msikilize mdada kwa makini sana. Msikilize hapo. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Mdada anakwambia hakuna mwanaume yoyote duniani anampenda mke wa mtu. Huo ni ukweli. Ya, ni ukweli kabisa. Kwa sababu ukiona mwanaume anakwambia sijui nakupenda, alafu sina kuhitaji wewe mke wangu, si unampendaje mke wa mtu kwanza? Tuulizane tu ukweli, unampendaje mke wa mtu? Mke wa mtu unaweza kumpenda vipi mwanangu? Na ushaambiwa mke wa mtu. Na ukitaka kuamini kama dada wangu alivyosema, ukitaka kuamini mwanaume ananipenda au hanipendi, siku achika kwa mume wako. Alafu mwambie ule mchepuko wako, mwambie wewe mimi nishaachika, njoo nioe. Shughuli hapo kivumbi kinaanza. Na watu wengi wanasemaga, wanaume wengi wanasemaga tunafuata kitonga. Kitonga manake yani kitu ambacho tunaweza kuslow, yani ni kitu chepesi yani. Ujue mioyo ya binadamu, huwezi penda kitu cha mtu. Ya, huwezi penda kitu cha mtu. Tena mtu analala nacho, anaamka nacho, anashare nacho shuka moja, anafanya nacho kila kitu. Afu sema mimi nakupenda. Hamna mwanaume yote duniani. Dada zangu, msidanganyike. Hakuna mwanaume anayempenda mke wa mtu. Kwa hiyo wewe mdada, tulia kwa mume wako. Mimi nikwambie tu, tulia kwa mume wako, sababu mimi naona uwazi kabisa kama dadangu alivyosema, duniani hakuna mwanaume huyo mwenye moyo wa mimi nampenda mke wa fulani. Ila wanaume wengi hutamani wake wa fulani. Yaani natamani ninavyoona maumbile yako, unatembea nini, so umependeza kwa sababu kwa mume wako. Mimi nakutamani, mwisho wa siku ukinipa nachokihitaji na sepa zangu. Na ukitaka kujua sikupendi, achika. Ya, achika afu uone. Wallahi nakupiga chini chapu tu. Yaani kwa sababu mimi nakuona kwa mume wako unakula, unavaa, unalala, najua nikikupata kuna huduma ambazo zitapungua. Sitaweza kuhudumia chakula kwa sababu kwa mume wako unakula. Sitakuhudumia mavazi kwa sababu kwa mume wako unavaa. Afu mwisho wa siku utaniletea vipaseli, nazungumzia vyakula. Yaani unapika kwa mume wako bila vikukukuku vinini vidalidali, unaniletea mimi nakula, afu nanenepa mtoto wa kiume, mwisho wa siku na kuchikuchi na wewe. Lakini hakuna mapenzi ya mwanaume yoyote duniani na mke wa mtu sema mimi nampenda. Dada unatamaniwa. Ni kweli dhahiri shahiri kwamba unatamaniwa. Wewe msikilize dada kwa makini sana. Anakwambia sasa hakuna mwanaume huyo. Kachunguza ukweli. Hata mashabiki yangu ambao wananisikiliza, hebu tuangalie dada vua mwenyewe vizuri, angalia. Hivi unampendaje mke wa mtu? Unampendaje mke wa mtu? Una uwezo kumpenda mke wa mtu. Na nakupa mfano mdogo sasa leo. Fanya practice kwanza. Fanya hii na ninachokwambia. Nisikize kwa makini. Mume wako anaporudi nyumbani, ifanye umeondoka. Afu mwambie bwana, ukirudi mwambie nilikuwa kwa mchepuko wangu. Uone atavo mind. Yaani mwambie mume wangu, mimi leo nilikuwa kwa mchepuko wangu. Mwanangu utacheza mibanzi mikubwa mikubwa sana. Lakini sasa toka nyumbani kwako jipule, nenda kwa mchepuko wako, mwambie nilikuwa kwa mume wangu.
Alikuwa hajatoka bado. Utasikia tu atakwambia alikuwa hajatoka bado. Ndio bwana, alikuwa hajatoka. Atachukulia poa tu yani, kwa sababu yeye anachotaka sio mapenzi wala hana wivu. Mchepuko hana wivu na hana wivu mchepuko. Mchepuko sababu anachotaka ni kitu kimoja tu. Yaani kitu kile na nini basi amalize shughuli yake. Lakini kusema eti anakupenda mchepuko, dada yangu usijidanganye. Ishi kwa mume wako. Hakuna mchepuko ambaye anampenda mke wa mtu. Yes. Ukitaka kuamini hilo, mchepuko nenda mwambie, bwana nilikuwa mume wangu hajatoka, kwa hiyo nilikuwa nasubiri mume wangu atoke. Atakwambia da, pole bwana, mume wako basi kachelewa kutoka leo. Safi, atakumbatia, atakuhagihagi, kukuongopea. Lakini sasa jaribu kutoka siku moja kwa mchepuko wako, nenda kwa mume wako, mwambie mume wangu nilikuwa kwa mchepuko wangu. Utajua mtu gani anakupenda na nani anakupenda. Mume atamaindi, hatolala, hatopata usingizi, hatakuwa hana raha kwa sababu anakupenda mume wako. Lakini mchepuko hana wivu na wewe, hajali, hathamini, utajua mwenyewe, I don't care. Kwa hiyo kwa kipimo hiki kidogo tu unagundua kwamba mume ndio mwenye mapenzi ya kweli. Mchepuko anahitaji kukutumia. Ya, anahitaji kukutumia tu, akuone tu ulivyo vile, amotembea au na nini, basi aluke na wewe, maisha mengine na. Hakuna mchepuko anampenda mke wa mtu. Never forever. Mimi nakwambia ukweli. Chunguza utapata jibu. Na vitu vingi vinaonyesha kwamba hakuna mtu huyo anayependa mke wa mtu. Vitu vingi vipo. Wewe chunguza tu vitu vingi unaona kwa jamii vinaonekana tu wazi. Kwa sababu mume akirudi nyumbani, mfano mume akirudi nyumbani hajamkuta mke wake, atahaha mtaa wote kumtafuta mke wake yuko wapi. Na hajarudi usiku kucha, atahaha, atapata depression kwa sababu ya mke wake. Lakini mchepuko aambie tu mke wako, mke wa jamaa, mke wa Bakari hayupo. Hata astuki. Akipiga simu pale hata astuki, asema mume wake anajua yuko wapi. Atarudi tu huyo. Yaani hana ile kukutafuta hata kusema hata hapata pressure mchepuko hakuna. Lakini atapata pressure ni mume wako. Mume ndio anayekupenda. Mume ndio anapata shida kwa ajili yako. Sio mchepuko. Dada zangu, kuweni makini sana na wanaume. Kuweni makini na sisi wanaume. Sisi wanaume hatupendi mke wa mtu. Yaani hiko mkijue. Mimi nikikupenda wewe kusikia nakupenda mke wa mtu na kutamani. Yaani nakutamani kwa sababu umetembea mzuri, una shepu yako, upo kwa mume wako unakula, unashiba, nitakitonga tena nakwambia bibi nakupenda, mimi nakushikisha mashavu tena nakubembeleza ili tu mradi unipatie ninachokitaka. Lakini sikupendi. Ukitaka kuamini hilo, ashike mume wako afu niambie mimi mchepuko bwana, mimi nimeachika. Mimi nimeachika. Mimi nataka basi nioe. Sasa mimi jifikiria kama umeweza kumchiti mume wako kuja kwangu mimi mwanaume. Umeweza kumchiti mume wako anayekupenda kwa ajili yangu mimi. Sasa jifikiria, sasa mimi tena nikikuoa wewe. Jamani, si utanichiti mimi na mume mwingine? Siwezi kukuoa mke wa mtu, samahani sana. Siwezi. Kwa hiyo dadangu usidanganye. Kama una ndoa yako, tulia kwenye ndoa yako. Live, tulia kwenye ndoa yako. Huyo mwanaume ndiye anayekupenda. Okay, huyo mwanaume ndiye anayekupenda. Kwa hiyo ndugu yangu, lazima udadavue, utambue nani ni nani na nani ni nani. Kwa sababu katika maisha ukiingiza kati ya chumvi na sukari na pilipili lazima utaharibu. Okay, wewe shabiki yangu, nenda kwenye comment chochote kuhusu mada ya leo, niambie, je, unavyoona mchepuko na mapenzi kweli? Au ukiangalia mtu mchepuko na mapenzi kweli? Wewe angalia mwenyewe. Comment sema mchepuko na mapenzi ya kweli anaweza kunipenda na kuishi na mimi, au mchepuko anakuja tu kwa ajili ya tamaa zake. Mimi nakuja kwako kwa ajili ya tamaa zake, na kwa sababu ya tamaa zake anahitaji tu akuchikuchi na wewe, maisha mengine yaendelee. Nenda kwa comment mwanangu, comment, like. Mimi nawapenda sana ndugu zangu ambao mnasikiliza time hii, na time hii ni kwa ajili ya comment zako wewe tu, shabiki yangu unanisikiliza. Nakupenda sana, nakupenda penda sana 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 sana. Nenda kwa comment chochote umehisi kitakuwa kiko safi kabisa. Alafu mimi nitaishi na wewe kwenye comment muda wowote, saa yote.